Neema na amani zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae na sisi tunapotafakari na kulisikia neno lake. Amen. Kwa ajili ya binti yetu Janet ambaye leo atapata baraka za kuondoka nyumbani kwa wazazi wake ili akaanzishe unyumba wake, nimechagua neno hili ambalo nimelipenda sana siku zote katika maisha yangu, Zaburi ya 37, Janet, mstari wa 5. Lakini kwa kusoma nitaanzia mstari ule wa 4, Zaburi ya 37. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya alasiri hii ya leo na mchana huu ambapo Mungu imekupendeza tukutane hapa katika nyumba ya watumishi wako hawa, Bwana na Bibi Lyimo. Kushukuru kipekee kwa ajili ya binti yetu huyu Janet ambaye Mungu siku hii umeiweka maalum kwa ajili yake. Baba, tunakuomba kwa neno hili ukamsaidie sana apate kuliweka moyoni mwake anapoanza safari mpya katika maisha yake ya unyumba. Baba, tunakuomba wewe ndiye utakayekuwa kiongozi wake, ndiye utakayekuwa pia mshauri wake katika mambo yote, ili Mungu yeye akijikabidhi kwako Bwana, wewe mwenyewe ukatende na ukampatia haja za moyo wake, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Basi wapendwa, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee nitangulie kwa kumshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa ametujalia siku hii ambapo familia hii imependa kuungana pamoja na sisi au kutualika kuja kushiriki jambo hili la baraka ambalo Mungu ameweka katika unyumba wao. Na jambo lenyewe ni kwamba imempendeza Mungu kwamba mzao wao wa kwanza anayeitwa Janet, na Janet pia ni jina la mke wangu mimi. Kwa hiyo nilipoona tu siku ya Janet kwenye kadi nikasema kumbe ni mzaliwa wa kwanza wa Mr. Joel Lyimo na Mama Mary Mongi ambao ni Mr. and Mrs. Lyimo. Nasema ni jambo la baraka sana la kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ninapoangalia nyuma nakumbuka Mary huyu kabla Lyimo hujamfahamu. Kabla hujamfahamu nilimfahamu kwa maana nilimuona kama binti mdogo anafanya kazi hapo jimboni, mimi nikiwa kule Mwika. Na kila wakati nilikuwa namuuliza bado tu Mungu hajakupatia, ananiambia bado, kumbe alikuwa anakutafuta wewe, anakungojea wewe. Mungu akawakutanisha, mkawa mume na mke, na tazama Mungu akawapa baraka hii ya binti huyu. Tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliyotutendea. Namshukuru Mungu kwamba sasa Mama Lyimo Mary alipofika kwenye ofisi yangu, tena baada ya kutanguliza neno kwa karani wangu, kwa PS wangu, mama mkuu wa jimbo huyu hapa, kwamba tunamuomba Baba Askofu afike tu ambariki binti yetu katika siku yake ya send off.
Nikamwambia mama mkuu wa jimbo, nikamwambia mwambie hakuna shida, Mungu akinijalia muda nitakuja tu. Kana kwamba hiyo haikutosha, nikaona Mary anakuja mwenyewe. Basi nikajua hii hapa mambo ni serious. Sina namna ya kukataa. Basi leo Mungu imependeza, nimekuja. Leo nimefika. Na kwa kweli nimefika kwa sababu ninatambua utumishi wenu kwa Bwana. Sasa kwa kuwa Janet leo ni siku yako, sisi tunaungana na wazazi kusema Mungu asante. Asante Mungu kwamba amekulinda katika utoto na hata sasa katika ujana, na yeye akakuongoza katika njia zako hata ukakutana na huyo ambaye moyo wako umevutwa kwake na ambaye unaamua kwamba sasa huyu ndiye atakayekuwa mume wako. Katika nyakati hizi, lakini pia haijawahi kuwa rahisi kwamba kuweza kusema huyu ndiye atakayekuwa, huyu ndiye moyo wangu umeamua nitakwenda naye na kuambatana naye katika maisha yote. Haijawahi kuwa rahisi. Lakini Mungu huyu ambaye anasema tumkabidhi njia zetu na tumtumaini yeye, yeye ndiye amefanya, ndiye amekuongoza Janet. Hata utatuambia baadaye anaitwa nani, kukuelekeza huko kwa huyo. Sasa unapoondoka hapa nyumbani kwa wazazi wako, naomba ushike tu ili neno. Njia unayoiendea una uzoefu nayo bado, wala hujui yaliyoko huko mbele yake. Lakini kama waamini hivi kwamba huyu Mungu aliyekuongoza ukampata huyu, huyu ndiye huyo huyo atakaye kuongoza katika njia yako iliyoko mbele yako na katika unyumba utakao kwenda kuanza. Ndipo anaposema, na sisi tunakwambia Janet, umkabidhi Bwana njia yako.
Amen.
Kabidhi Bwana. Kumkabidhi ndio hiyo kwamba kumwachia kwamba Baba nakukabidhi kweli, naomba, sijui njia, wewe wafanya nini? Wewe wajua, sijui yaliyoko huko mbele. Maana ya kuwa mke kweli wa mtu na mwali katika mji wa hao, nafikiri kina Moshi, sijui itakavyokuwa, lakini wewe wafanya nini? Ndio maana kumkabidhi Mungu na kuachia Mungu. Mungu ni mwaminifu. Anasema umtumaini. Umtumaini kwa sababu yeye ndiye atakaye kuwa msaada wako kuliko kitu kingine chochote na kuliko mtu mwingine yoyote. Mchungaji, tumeanza na wimbo ule na kutegemea Yesu, na yeye atafanya. Amini kwamba Mungu ndiye amekuongoza mpaka ukafika hapo na amekuonyesha, na sasa wewe ili kufanikiwa na kupata baraka katika unyumba wako, mtumaini Mungu, tegemee Yesu. Hakuna aliyekwisha kumtegemea Bwana na kumtumaini akapungukiwa. Ili ukawe mke mwema, ukawe mama mwema, Na mwali mwema mpora mnaita huko kwa akina Moshi, Janet, kwambia nguvu zetu tu na akili zetu tu na marafiki wetu haitoshi. Maana yake Bwana ndiye akawe mshauri wako, akawe kiongozi wako. Ndipo anaposema licha ya changamoto nyingi ambazo zinaweza zikatokea na zinatokea katika ndoa nyingi katika maisha ya siku hizi, anasema wewe utajifurahisha kwa Bwana na yeye atakupa haja ya moyo wako. Na hii maana yake nini, Janet? Utakuwepo na mahitaji mengi katika unyumba wenu, ili uweze kuwa unyumba ambao una amani, unyumba wenye baraka zinazotoka kwa Mungu. Yeye ndiye mwenye kukupa hayo, ili unyumba utakaouendea uwe unyumba wenye furaha, wenye amani na wenye baraka. Bila shaka upendo wa dhati kutoka kwa huyo kijana wa watu wa kwa Moshi, umeniambia nafikiri wa kwa Moshi, uwe upendo wa dhati, upendo wa kuweza kuandamana pamoja wakati wote, iwe wakati wa raha au iwe wakati wa shida. Yaani nataka kuambia hilo sio jambo dogo, lakini kuweza kuandamana, kuwa pamoja katika upendo wa dhati licha ya ile milima na mabonde mtakayokutana nayo. Siwezi kukudanganya kwamba haitakuwepo, lakini bado mfanye nini? Mnashikana kwa upendo, upendo wa dhati. Yeye ndiye atakayekupa hiyo haja ya moyo wako, na kila wakati muombe Mungu, uombe kwa ajili ya unyumba wako na kwa ajili ya huyo mume wako, ndio kumkabidhi njia zako, yeye atafanya. Jambo la mwisho, Janet, ulizoea hapa kwa mzee baba na mama Limo, lakini ujue sasa unachokwenda kuanzisha ni unyumba wako na mume wako. Kama Mama Mary alivyotoka kule kwa kina Monge akaja huko kwa kina Limo, maana yake nini, Janet? Sasa unakomaa. Ndoa sio mambo ya kitoto, unyumba sio mambo ya kitoto, ni mambo yanayohitaji hekima, yanahitaji kujitoa, yanahitaji kitu ninachokiita ukomavu. Ukomavu wa imani, ukomavu wa akili. Ujue unachokiendea, unaloliendea. Na kwa maana hiyo tunapenda kukuambia, kwa kuwa una Bwana, yuko huyu Mungu anayekuambia nikabidhi mimi, mimi nitafanya. Na haja za moyo wako zote nitafanya nini? Nitakupa. Ukomae katika imani. Wewe unasikia unafanya huko Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna vimadhehebu vingi vingi tu, watu watakwambia sijui mume uliyepangiwa sasa sio mume wako. Sio mume wako. Ngojea ukadanganyika ukaonyeshwe mume wa kweli, hapo utakuwa umepotoka. Nikwambia uwe mwangalifu, ukomae katika imani, usiumbishwe. Simama na Bwana, mwambie huyu huyu ndio uliyenipa Mungu, kwa sababu nilifanya nini? Nilikuomba. Utahangaishwa kwa vitu vingi tu. Huko ndiko kukomaa, kusema nasimama na ndoa yangu kwa sababu ilikuwa ni uamuzi wangu. Unaweza kukutana na magumu tu machache au magumu mengine mazito, lakini kama binti uliolelewa katika imani, uliyelelewa Katika kujua maana ya kufanya kazi kwa mikono yako, na wazazi wakakupa pia na hiyo ziada ya kutumia akili yako. Usiwe mtu wa kukimbia matatizo madogo madogo hayo au kukatishwa tamaa hata kidogo. Komaa. Tarajia tena baada ya miezi 6 hivi na mama, baba, kwanza anaambiwaga mama, sikujua huku kwa kina Moshi wako hivi, yaani mimi ningejua mama, mimi nataka tu nirudi nyumbani. Wewe hakuna hiyo. Tunakwambia komaa, kwa sababu Yesu hatakuacha. Kwa yeyote utakayekutana nayo, onyesha ukomavu. Sisi wajibu wetu, na ndicho tunachokwenda kufanya sasa hivi, Janet, ni kukabidhi mikononi mwa Bwana, ni kukuombea na kukutakia baraka. Naamini hivyo wazazi hawa watakuwekea mikono yao, na sisi watumishi wa Mungu tutakuwekea mikono yetu. Amini umetoka hapa ukiwa umebarikiwa na Bwana. Kila akatokea hawa, yo mimi ndio sababu mimi sipendagi hao manabii wanawatapeli, alafu mnajikuta watu wenye akili wasomi kama ninyi mnachukuliwa kirahisi tu. Oh, mna laana ya kule kwenu, sijui wazazi wenu, sijui babu zenu hawakufanya hivi na yaani hawakufanya hivi na hivi, wakaweza kukulea mpaka ukawa msichana mrembo namna hii ambaye mpaka unatamaniwa na kijana huyo. Alafu leo unaambia wale wazazi ovyo wanalaana, njoo tukuvunjie. Mwambie akavunjie huko kwao, sio kwa huku kwa limo, haipo. Mwambie nilitoka pale kwa wazazi wangu na baraka tele. Na akisema atakubariki, ujue atakubariki. Ndivyo itakavyokuwa. Basi toka na imani hiyo, na sisi tutaendelea kukuombea unyumba ukawe wa furaha, wa amani, wa upendo, na Mungu akajaze binti yetu unyumba wako na mume wako akaujaze baraka tele. Amen.